Endelea. Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa, sasa aulize swali lake.
Serikali ilikwisha anza kujenga vituo vya afya katika vijiji vya Mima na Mbori na ujenzi huo umesimama kutokana na ukosefu wa fedha. Je, serikali ina mpango gani wa kukamilisha ujenzi huo wa vituo hivyo ili wananchi wa maeneo wapate huduma za afya?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa jengo la kituo cha afya Mima ulianza mwaka 2008 2009 ambako mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 60. Jengo la wagonjwa wa nje OPD liko katika hatua ya umaliziaji. Kazi ambazo hazijakamilika ni uwekaji wa dari, samani pamoja na vifaa tiba. Ili kumaliza kazi hiyo zimetengwa shilingi milioni 15 katika bajeti ya mwaka 2016 2017. Aidha, imejengwa nyumba ya watumishi ambayo imekamilika kwa gharama za shilingi milioni 48. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa jengo la kituo cha afya Mbori ulianza katika mwaka wa fedha 2011 2012 ambapo mpaka sasa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 82. Kazi zilizofanyika ni upauaji, upakaji rangi nje na ndani, uwekaji wa madirisha ya vioo pamoja na kupiga dari. Kazi zilizobaki ni pamoja na ufungaji wa umeme, ufungaji wa milango ya ndani 16, ufungaji wa taa na uwekaji wa mfumo wa maji safi na taka. Katika mwaka wa fedha 2015 2016 kituo hiki kilitengewa shilingi milioni 15 ili kumalizia kazi zilizobaki na shilingi milioni 35 zimetengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015 2016 2017 ili kujenga nyumba ya watumishi 2 in 1.
Mheshimiwa Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Swali la kwanza, pamoja na kutenga shilingi milioni 15 kwa ajili ya ukamilishaji kituo cha Mima na milioni 35 kwa ajili ya ukamilishaji kituo cha afya cha Mbori. Lakini je, Mheshimiwa Waziri, huoni fedha hizi kidogo zilizotengwa hivi vituo vitajengwa zaidi ya miaka 5 kabla havijakamilika? Lakini swali la pili, kwa kuwa kuna majengo ya zahanati ya kijiji cha Igoji Kaskazini na Igoji Kusini Salaze yamekamilika na kinachohitajika sasa ni huduma za madawa. Je, uko tayari sasa yakaanza kutumika kwa ajili ya huduma za madawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Lubeleje. Kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba greda la zamani lakini makali yale yale. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kituo cha Mima kimetengewa milioni 15 na Mbori milioni 35. Kwa mujibu wa mbunge anasema fedha hizi hazitoshi. Lakini katika mchakato wa bajeti ni kwamba tulikuwa tunapokea mapendekezo mbalimbali ambao wahandisi wetu walifanya analysis ya kila jengo kiasi gani liweze kukamilika. Kama hizi hazitoshi basi tuangalie cha kufanya. Lakini katika swali langu la msingi la wiki iliyopita nilisema Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya na Kamati ya Bunge tulifanya zoezi moja ambalo tunaendelea kulifanya mpaka hivi sasa, na tumeshapeleka maelekezo mbalimbali kwa wakurugenzi wetu wa halmashauri wabainishe miradi yote iliyokamilika, alafu tuifanyie analysis jinsi gani tutafanya ili mradi miradi ile yote iweze kukamilika. Kwa sababu ukiachia kwa Mheshimiwa Lubeleje, sambamba na hilo kuna maeneo mbalimbali miradi mingi sana iliyojengwa miaka ya nyuma bado haijakamilika. Kwa hiyo ndio maana ofisi yetu ikaamua sasa ni vyema tubainishe miradi yote na kufanyia tathmini ya kina, tunahitaji pesa kiasi gani ili mradi tuweze kuzikamilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Lubeleje, naomba nikuahidi kwamba lengo letu ni kwamba maeneo haya lazima tuweze kuyakamilisha, nikijua wazi kwamba halmashauri ya Mpwapwa na jimbo lako la Mpwapwa ambalo kuna majimbo mawili ya Mpwapwa na Kibakwe, jiografia yake manake ni eneo kubwa sana, linahitaji wananchi wake lazima wapatie huduma. Kwa hiyo tuna kila sababu kama ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha huduma za wananchi hasa huduma za afya zinapatikana. Lakini swala zima kwamba hivi vituo vya afya vimekamilika, lakini tatizo kubwa hivi vingine ni kwamba ukosefu wa madawa na vifaa tiba. Naomba nikuahidi Mheshimiwa Mbunge, kama nilivyofanya siku chache zilizopita kutembelea jimbo lako na kubaini huduma za changamoto mbalimbali, tutaendelea kuzifanya, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo vituo hivi viweze kufanya kazi, wananchi wapate huduma.
Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kituo cha afya cha Karema ni kituo ambacho kimekamilishwa ujenzi na serikali, lakini tatizo kituo hicho hakina umeme ili kiweze kufanya kazi. Je, ni lini serikali itatoa fedha za kukamilisha kituo hicho ili kiweze kuwahudumia wananchi wa tarafa ya Karema?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, swali limeulizwa kuhusu umeme. Sijui kama Naibu Waziri wa Nishati na Madini amelisikia, angetusaidia hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya waziri wangu wa nishati na madini nijibu kwa Mheshimiwa Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa jimbo la Mpanda hadi sasa linapata umeme kwa kutumia mafuta, kitendo ambacho ni gharama kubwa sana. Lakini tumeshakaa na Mheshimiwa Kakoso, tumeshaainisha vijiji vyote vya Mpanda na Katavi, vijiji vyote vya eneo lake pamoja na hospitali na maeneo mengine yatapata umeme kuanzia Julai mwaka huu.
Tunaendelea. Mheshimiwa Catherine Magige.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hospitali inayotegemewa na wananchi wa Loliondo mkoani Arusha ni hospitali ya Misheni ya Waso, ingawa hospitali hii ina changamoto nyingi sana. Je, kwa kuwa hatuna hospitali ya wilaya ya Ngorongoro, serikali haioni sasa ni wakati muafaka wa kujenga hospitali ya wilaya ili wakazi wa maeneo yale wapate huduma ya matibabu ipasavyo, maana wakazi wengi wa maeneo yale ni wafugaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge makini sana kutoka Arusha Catherine Magige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue ombi hili kutoka kwa Catherine Magige kwamba Ngorongoro ijenge hospitali ya wilaya, na mimi nikijua katika maeneo haya kwamba kuna changamoto kubwa sana, na juzi juzi nilikuwa na mbunge pale wa eneo hilo akishirikiana na wananchi wake, madiwani walikuja ofisini kwangu kuelezea changamoto zinazokabili wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo jambo kubwa ni nini? Kama nilivyosema, katika miradi kama hii, mimi basi naomba Mheshimiwa mbunge, kwa sababu wewe ni wa mkoa mzima, kushirikiana na mbunge wa jimbo, na ninajua kwamba wewe ni mpambanaji mkubwa sana katika sekta ya afya, naomba fanyeni harakati sasa, mchakato mpana wa kuhakikisha jinsi gani sasa jambo hili muweze kuliibua vizuri sasa, badala kutumia hospitali ya DDH ambayo ni ya mission, sasa twende katika kuhakikisha kwamba eneo hili wananchi tuwapatie hospitali yao ya wilaya, ili mradi na wao waweze kunufaika na huduma ya afya katika nchi yao.
Mheshimiwa Shekilindi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa wilaya ya Lushoto ina majimbo matatu na hospitali ya wilaya ni moja, je, ni lini sasa serikali itapanua hospitali ile hasa wodi ya kina mama wajawazito?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shekilindi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kwamba karibuni takriban ipatazo si chini ya wiki 3 au wiki 4, Mheshimiwa Shekilindi na Mheshimiwa Shangazi walikuja ofisini kwangu. Lakini lengo lao kuja kwangu ofisini kwangu ilikuwa ni swala zima ajenda ya barabara, lakini hali kadhalika ajenda ya swala zima la tatizo la huduma ya afya katika maeneo yao. Na hili ni kwamba licha ya kuhakikisha tunapanua hospitali ile, lakini miongoni mwa ajenda waliokuja nazo ni kuimarisha vile vituo vyao vya afya viweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba niseme Shekilindi, kama nilivyokuahidi ulivyokuja ofisini, jukumu letu kubwa ni kwamba tutakuja kubainisha, na uliniambia kwamba nipite ruti tofauti nione jiografia ya eneo lako. Nikija naomba unipitishe nione vizuri, lakini tujadiliane kwa pamoja, tupange mikakati ya pamoja kuwasaidia wananchi wetu.
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, ningependa kuongeza kwenye swali la Mheshimiwa Shekilindi mbunge wa Lushoto kwamba katika sera sasa hivi, sera ya afya, tunataka kuondoka kwenye hospitali ya wilaya twende kwenye hospitali za halmashauri. Kwa hiyo nataka kuwahakikishia waheshimiwa wabunge wote ambao wilaya zao zina halmashauri zaidi ya 2-3, tunacho sasa hivi kisera, tuna prefer, tunapendekeza kila halmashauri iwe na hospitali yake badala ya kuwa na hospitali ya wilaya.
Na kwa kufanya hivi tunaamini tutaweza kutatua mrundikano wa wagonjwa katika hospitali mbalimbali za wilaya. Kwa hiyo tutatoa maelekezo rasmi ya kisera katika halmashauri mbalimbali. Mheshimiwa Spika.